Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 asubuhi Afrika ya Kati. Karibu katika matangazo ya Amka na BBC, msikilizaji, nikitumai umeamka salama popote pale ulipo. Mimi ni Caro Robi. Tulionao katika Amka na BBC hii leo.
The Senate has a solemn responsibility to try.
Baraza la Seneti nchini Marekani limepiga kura kuunga mkono hoja kwamba mchakato wa kumfungulia mashtaka aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump ni sahihi kikatiba. Uingereza weka masharti magumu zaidi kwa wasafiri watakaoingia nchini humo kama sehemu ya kudhibiti maambukizi ya korona. Kwenye makala ya Waridi wa BBC tutasikiliza simulizi ya Esther Nduku anayedai uchokozi wa kimada ulimvunjia ndoa na kumsababishia huzuni kubwa.
Na hapo sasa mwanamke akakuwa sasa kazi yake ni kunitumia picha. Ananitumia picha akiwa uchi, akiwa kwenye nyumba yangu, na wakati mwingi ni wakati ambao amevalia nguo zangu. Lakini mume wangu alikuwa anabaki tu kuniambia, ah, ni shetani.
Na katika gumzo hili leo tunaangazia mgawanyo wa majukumu kwa misingi ya jinsia, jamii inalitazama vipi suala hilo? Hayo yote ni hapo baadaye, lakini kwanza ni muktasari wa habari na Fatma Abdalla.
Shukran Caro Robi. Baraza la Seneti nchini Marekani limepiga kura kuendelea na mashtaka yanayomkabili rais wa zamani wa taifa hilo Donald Trump. Hata hivyo, timu ya wanasheria Bwana Trump imesema kuwa mchakato huo haukubaliki kisheria, kwani Donald Trump alikuwa ameshaondoka ofisini. Bwana Trump ameshtakiwa kwa kuchochea vurugu wakati wa hotuba yake ya Januari 6 na kupelekea wafuasi wake kushambulia jengo la Capitol mwezi uliopita, lakini mawakili wake wameendelea kusisitiza kuwa shambulio hilo halikuchochewa na Bwana Trump. Vikosi vya usalama nchini Myanmar vinaripotiwa kuvamia makao makuu ya chama cha Aung San Suu Kyi kufuatia maandamano yanayopinga mapinduzi ya jeshi yanayoendelea kushuhudiwa nchini humo. Chama cha The National League for Democracy cha Bi Suu Kyi kimesema kuwa polisi walilazimika kuingia ndani ya jengo hilo mara baada tu ya giza kuingia. Hata hivyo, Bi Aung San Suu Kyi na viongozi wengine wa kisiasa wamekuwa wakishikiliwa tangu jeshi lilipofanya mapinduzi na kutoa madaraka nchini humo. Maafisa katika jimbo la Kaduna kaskazini magharibi mwa Nigeria wamesema kuwa watu wenye silaha wamewaua wanakijiji wasiopungua 33 na kujeruhi wengine kadhaa. Mamlaka husika katika eneo hilo limesema kuwa waathiriwa 10 waliuawa kwa kupigwa risasi katika kijiji kilichopo kwenye eneo la Birnin Gwari. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa na kamishna wa serikali wa usalama wa mambo ya ndani Samuel Aruwan, maeneo mengine yanayolengwa ni pamoja na kijiji cha Chikuni, Giwa, Igabi pamoja na Kauru, na kuongeza kuwa vikosi vya usalama tayari vimedhibiti maeneo hayo. Ameongeza kuwa wakati wa shambulio hilo mmoja wa washambuliaji aliuawa na wanakijiji. Hata hivyo, bado haijawekwa wazi ni nani anayehusika na shambulio hilo la hivi karibuni. Lakini jimbo la Kaduna na majimbo mengine kadhaa katika eneo hilo yanakabiliwa na mashambulizi ya utekaji nyara usiokwisha, huku wahusika wa matukio hayo ya utekaji nyara wakidai kikombozi.
Na hatimaye ni kwamba mgomo wa saa 48 ya wafanyikazi wa afya umeanza katika jimbo la Santa Cruz iliyoathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya korona nchini Bolivia. Mgomo huo unalazimisha mamlaka husika katika jimbo hilo kuweka sharti la kusalia nyumbani ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Haya ni matangazo ya Amka na BBC na mimi ni Caro Robi. Unaweza kuyasikiliza matangazo haya msikilizaji kupitia FM radio shirika kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako kuhusu unayosikia katika matangazo yetu leo asubuhi. Tunaanzia nchini Marekani ambako baraza la Senate limepiga kura kuunga mkono kuanza kikamilifu mchakato wa kumfungulia mashtaka aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump. Katika kauli yake ya ufunguzi, kiongozi wa maseneta wa Democrat Senator Chuck Schumer amesema Bwana Trump anakabiliwa na mashtaka mazito kuwahi kumkabili kiongozi wa nchi hiyo.
The Senate has a solemn responsibility to try and hold.
Seneti ina jukumu thabiti la kujaribu kumwajibisha Donald Trump kwa mashtaka makubwa zaidi kuwahi kutolewa.
dhidi ya rais. Ushahidi utakuwa na nguvu, ushahidi baadhi yake utakuwa ni mpya, na ninawasihi wenzangu wote kuwa makini na ushahidi huu. Ninawasihi sana wenzangu wa Republican, licha ya shinikizo kwao, wazingatie ushahidi wa kweli, kwa sababu ni mbaya sana sana sana.
Very, very serious.
Bwana Trump anatuhumiwa kwa kuchochea ghasia mwezi uliopita yaliyosababisha wafuasi wake kulivamia bunge la nchi hiyo kupinga kuidhinishwa rasmi kwa Joe Biden kwa rais. Mawakili wa Trump wanahoji kuwa waliovamia bunge ndio waliohusika na ghasia hizo na ndio wanaopaswa kuwajibishwa na sio Bwana Trump. Lakini Seneta Jamie Raskin, ambaye anakaimu kama mmoja waendesha mashtaka katika mchakato huo, amesema kesi dhidi ya Trump imejikita kwa uhalisia na kupuuza hoja mawakili wa kiongozi huyo kwa kikatiba rais wa zamani hawezi kufunguliwa mashtaka ya kutokuwa na imani na uongozi wake.
Everyone can see immediately why this is so dangerous.
Kila mtu anaweza kuona mara moja kwa nini hii ni hatari sana. Ni mwaliko kwa rais kwa chochote atakachotaka kufanya wakati anatoka kwenye mlango, pamoja na kutumia njia za vurugu kuufunga mlango huo, kutegemea ofisi ya gharama yoyote na kuzuia uhamishaji wa nguvu wa amani. Kwa maneno mengine, ubaguzi wa Januari ni mwaliko kwa ndoto mbaya zaidi ya waanzilishi wetu.
To our founders' worst nightmare.
Na msikilizaji, ili kufahamu maamuzi haya baraza la seneti yana uzito kiasi gani, tunaungana hivi sasa na mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio. Vipi Bandio, pengine tungeanza na kwamba kilichofanyika leo ni nini na kura ya 56 dhidi ya 44 kuunga mkono mchakato huu inamaanisha nini hasa kwa chama cha Republican?
Hii kilichofanyika leo haikuwa kesi kamili, ilikuwa tu ni utaratibu wa kuweza kuangalia kama kulikuwa kuna swala la kikatiba katika hili, kwa sababu baadhi ya Republican walikuwa wakiamini kwamba haikuwa na msingi wa kikatiba kuweza kumshitaki rais ambaye ameshatoka madarakani. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kujaribu kujenga msingi kwamba ilikuwa ni swala la kikatiba, na hii kura ya 56 kwa 44, kwa maana kwamba kuwa na Republican sita ambao wameingia huku, kilichoonyesha ni kwamba wapo ambao wanaamini kwamba kuna kitu cha kusikilizwa, japokuwa hii haimaanishi kwamba wataweza kupiga kura kumtia hatiani, lakini angalau katika dhana ya kwamba anaweza akashtakiwa na kesi iendelee, ndicho ambacho kimeweza kufanyika hivi sasa.
Na nini kinafuata baada ya hatua ya leo?
Kwa kesho kitakachotokea ni kwamba watapata nafasi sasa kesi rasmi ya kumshtaki kwa lile kosa pekee ambalo ameshtakiwa la kuweza kuchochea mavurugu, ndio ambalo litaanza. Kwa hiyo wataanza upande wa mashtaka, baadaye watakuja wengine upande wa ushahidi, utetezi, na kisha watapiga kura kuona kama watahitaji kuwa na mashahidi. Kama watakuwepo, basi inaweza ikaenda mpaka juma lijalo, lakini inaweza ikawa ni kesi fupi zaidi.
Mubelwa, wanaomuunga mkono na hata mawakili wa Trump wanasema kuwa haina maana kumshtaki baada ya kuwa ameshaondoka madarakani. Kauli hizi zinachukuliwaje?
Kwa hapa zinachukuliwa, inategemea zaidi na nani unamtumia, kwa sababu nchi imegawanyika zaidi. Lakini nafikiri leo ndio ilikuwa kesi ambayo ilikuwa inajengwa zaidi kwamba hata baada ya kuondoka madarakani bado rais anaweza akashtakiwa, kwa sababu ukisema kwamba akiondoka madarakani hana mashtaka, basi inaweza kuwafanya marais wote wanapofikia mwisho wa muhula wao waweze kufanya makosa. Kwa hiyo nafikiri ndio ambavyo inachukuliwa, na pengine wale ambao walikuwa wanaongoza mashtaka wamefanya kazi nzuri kuweza kujenga msingi huo ili kesi iweze kuendelea mbele na kwa miaka ijayo.
Shukran sana Mubelwa Bandio kwa tathmini hiyo. Tukisonga mbele, waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock ametangaza hatua kali zinazowalenga wasafiri kutoka nchi za kigeni wanaoingia nchini humo kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Yeyote atakayeingia Uingereza sharti afanyiwe vipimo vya kubaini kama ameambukizwa COVID-19, kuchukuliwa siku ya pili baada ya kuwasili nchini humo na siku ya 8 akiwa karantini. Wasafiri kutoka mataifa yaliyoorodheshwa kuwa na maambukizi hatari zaidi ya korona watalazimika kulipa pauni 1750 za kuwekwa karantini katika mahoteli, na watakaokiuka masharti hayo watatozwa faini ya hadi pauni 10,000 na kifungo cha miaka 10 jela. Fatma Abdalla na maelezo zaidi.
Idara ya afya nchini Uingereza imesema kuwa hatua hiyo itarahisishia mamlaka husika kufuatilia idadi ya maambukizi mapya kwa ufanisi zaidi. Hata hivyo, katibu mkuu wa afya nchini humo Matt Hancock anatarajiwa kutoa ufafanuzi zaidi juu ya hatua hiyo mpya iliyowekwa. Aidha, taifa hilo pia limeweka sheria ambazo zinawahitaji wasafiri wanaowasili nchini humo, iwe kwa boti, gari moshi au ndege, kuonyesha cheti kinachothibitisha kwamba hawana maambukizi ya virusi vya korona ili waweze kuruhusiwa kuingia nchini humo. Hata hivyo, vipimo hivyo vya korona vinapaswa kufanywa saa 72 kabla ya kuanza safari ya kwenda nchini Uingereza, na yeyote anayewasili bila Uthibitisho wa vipimo hivyo anapigwa faini ya paundi 500. Sera hiyo mpya ya kupima virusi vya korona inakuja huku kukiwa na wasiwasi juu ya kusambaa kwa kirusi kipya nchini humo ambayo mpaka sasa chanjo dhidi yake haijapatikana. Wakati huo huo, raia wa kigeni wanaoingia Scotland kuanzia siku ya Jumatatu watalazimika kukaa karantini hotelini kwa siku 10. Upimaji wa watu wengi unaanza katika sehemu za Greater Manchester baada ya kugundulika kwa kirusi kipya cha Kent. Hata hivyo, tahadhari imetolewa kwa yeyote atakayekaidi masharti na sheria zilizowekwa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Na msikilizaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, yani matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi, tukisonga mbele kwenye makala ya waridi wa BBC hii leo, mwandishi wa habari wa BBC Ann Ngugi anatuletea simulizi ya mwanamke Esther Nduku anayedai kwa uchokozi wa kimada ulimvunjia ndoa na kumsababishia huzuni kubwa. Hebu pata simulizi hiyo.
Sasa wakati nimejifungua mtoto wa kwanza, hapo ndio sasa nilianza kuona mambo yanabadilika katika nyumba yetu, kwa sababu mume wangu tulianza kwanza, tunaweza tukasema password yake ya simu nilikuwa naijua, lakini alikuja akaibadilisha. Wakati napata sasa ujauzito wa pili, ilikuwa ni plani yetu kukuwa na mtoto wa pili. Wakati nimepata ujauzito wa pili, hapo ndio sasa kila kitu kilijiweka wazi. Kutoka hapo sasa mwishowe, nimekuja mtoto, nimejifungua mtoto wangu wa pili, nimefanya operation. Na wakati sasa nimefanya operation nilikuwa hospitali, kwa sababu hata wakati unajifungua mume wangu hakuweza kuja hospitali siku hiyo. Picha zake akiwa kwa nyumba yangu. Kwanza alinitumia picha nusu, shati ya mume wangu, yani picha yake nusu kidogo, akanitumia sasa picha yake na mume wangu wakiwa pamoja kitandani, kwenye kitanda changu. Na wakati huo niko hospitali. Kusema kweli nilishtuka. Na ili kuongezea uchungu zaidi, nimetoka hospitali, mwangu amekuja tu amenitoa hospitali, wakati huo tuongeleshani, amenipeleka kwenye nyumba. Siku mbili tatu, hata kabla hatujasuluhisha hili jambo, mamangu mzazi akapata ajali kubwa sana ambayo yaani mamangu alibaki akiwa hali mbaya, hali mahututi, na ikabidi niende sasa nyumbani kwa haraka sana. Kwa kwenda nyumbani ni kama sasa huo ndio wakati huyu mwanamke sasa yeye ameingia sasa kwenye nyumba yangu, kwa sababu mimi kwenda nyumbani nimeenda mimi, watoto wangu wawili pamoja na mfanyikazi. Huyo mwanamke alikuja sasa akaingia kwa nyumba yangu, mume wangu hakunizindikisha kwenda naye nyumbani. Na hapo sasa mwanamke akakuwa sasa kazi yake ni kunitumia picha.
Kwa hivyo alikuwa anakutumia picha za aina gani, na akituma alikuwa anaandika nini?
Yaani ni kama ananitumia picha akiwa uchi, akiwa kwenye nyumba yangu, na wakati mwingi ni wakati ambao amevalia nguo zangu. Kwa mfano anaweza akakuwa amevalia nguo yangu ya ndani tu kama night dress anachukua amevalia. Ako pale kwenye nyumba yangu, picha ambazo amepigiwa kwenye sitting room zote ananitumia. Hivyo nilikuwa namuuliza mume wangu, kama mimi basi mimi sijui kuvalia ama kama mimi niko na mwili mbaya, mbona hukuniambia vitu kama hivyo? Lakini mume wangu alikuwa anabaki tu kuniambia, ni shetani, wewe tu rudi tuendeleze ndoa. Nitarudiaje wakati uko na mwanamke kwenye nyumba yangu, kitanda changu, ananitumia picha kama hizi, ananidhulumu. Nilishikwa na huzuni ya ndani kwa ndani. Ikafika mahali ambapo mimi mwenyewe nakata tamaa hata katika maisha. Kusema kweli niliteseka sana, lakini mateso yangu yale makubwa yalikuwa ndani ya roho yangu.
Na vile sasa, kwa hivyo sasa mateso yameanza hivi.
Kwa maana
Umejua kabisa kabisa hata hayafichiki haya ya kimada wa aliyekuwa mume wako. Sasa iliendaje? Je, ndoa ilidumu? Ilikwendaje?
ndoa yetu haikudumu. Wakati huo nilimwambia ni vizuri basi tuhame mahali ambapo tulikuwa tunaishi ili kufunikia ile aibu, maana ilikuwa aibu, mtaa mzima ulijua, watu nyumbani pia walijua. Kwa hivyo nilikuwa nataka angalau tutoke mtaa huo, lakini yeye akaniambia hapana, hawezi hama mahali pale. Nilijaribu sana angalau ndoa yetu isimame, lakini kidonda cha kulalia kitanda ambacho mwanamke mwingine amekuwa akikilalia, nguo ambazo nimekuwa nikivaa amekuwa akivalia, enyewe kilikuwa kikubwa sana.
Ukiyatafakari hayo msikilizaji, hebu tuelekee viwanjani na Shedrack Mwansasu.
Asante Karobi, nami nikujuza kwa ufupi tu kuhusiana na michuano ya kombe la FA, ambapo kwenye michuano hiyo ya FA klabu ya Burnley wakiwa nyumbani Turf Moor dhidi ya FC Bournemouth Wameambulia kichapo cha mabao 2-0 kwenye mchezo wa raundi ya tano kwa magoli ya wachezaji Seme Surridge pamoja na Junior Stanislas akifunga bao kunako dakika ya 88 ikiwa ni kipindi cha pili kwa mkwaju wa penalti.
Retaining the ball, then playing it into the penalty area. Billing chests it back. Almost backed it back. Stanislas scores! Right-hand side into the net. And are Bournemouth now into the quarter-finals. It's Burnley 0, Bournemouth 2.
Kwenye mchezo mwingine, Manchester United wakicheza na West Ham United katika dimba la Old Trafford umepata ushindi wa bao 1-0, bao pekee likifungwa na Scott McTominay kwenye muda wa nyongeza. Na michezo hiyo inatarajia kuendelea tena leo kwa mchezo minne ambapo Swansea City wanakaribisha Manchester City na Leicester City kutoka nyumbani dhidi ya Brighton, na Sheffield United watakuwa na Bristol City, huku Everton wakicheza dhidi ya Tottenham. Lakini kesho Wolves ni wenyeji wa Southampton na Barnsley watakuwa ni wenyeji wa Chelsea. Na hitimisha dondoo za michezo asubuhi leo. Asante sana Karobi.
Taarifa kuu katika Amka na BBC leo asubuhi, baraza la Seneti nchini Marekani limepiga kura kuunga mkono hoja kwamba mchakato wa kumfungulia mashtaka aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump ni sahihi kikatiba. Uingereza iweka masharti magumu zaidi kwa wasafiri watakaoingia nchini humo kama sehemu ya kudhibiti maambukizi ya korona. Na katika gumzo hii leo tunaangazia mgawanyo wa majukumu kwa misingi ya kijinsia. Je, jamii inalitazama vipi swala hilo? Hii ni BBC. Naam, katika ukurasa wa Facebook Elisha Mazoya akiwa kule Mwanza Tanzania anasema anaunga mkono uamuzi huo Uingereza kuweka masharti magumu zaidi, maana itakuwa suluhu ya kuzuia maambukizi zaidi. David Sechenga wa kutoka Wagumu Tunadu anasema yuko Muheza, Tanga, Tanzania. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio BBC asubuhi hii. Mgawanyo wa majukumu kwa misingi ya jinsia ni mwanamume na mwanamke anasababisha baadhi ya watu wenye misimamo mikali kwamba hawawezi kufanya kazi kwa sababu wao sio wanawake au sio wanaume, kufikia hata hatua ya kushindwa kujiongezea vipato kupitia fursa za ajira kwa aina hiyo ya kazi. Mwandishi wa BBC Leonard Mobali akiwa visiwani Zanzibar alipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanaume ambao kazi yao ni upishi, na ifuatayo ni taarifa yake.
Naam, nikiwa visiwani Zanzibar nimepita mtaani kubwa tukiangazia mitazamo ambayo imekuwepo kwamba unapozungumza kupika katika nchi nyingi za Kiafrika wanasema wanawake zaidi, lakini kwa Unguja ni tofauti. Wako wanaume waliobobea kabisa kupika kitu, na hapa nimefika Malindi Passing Show, watu ni wengi kama unavyoweza kusikia, biashara zinaendelea na wanaopika hapa wengi wao ni wanaume. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Idarusi Mateo Vondoe.
Naitwa Ajisu Postman.
Nianze na mzee hapa.
Mimi nilianza kama kawaida, nikaona kuna jamaa alikuwa anapika pika hapa, mwanzilishi ambaye ndio alikuwa alionifundisha mimi. Mimi nikawa nakuja nasaidia saidia tu, na mimi nikaja nikanijia ile tamaa, nikaona bora na mimi nijifundishe kupika.
Okay, na unapika nini zaidi?
Mimi kiukweli upishi wangu napika kama wali mweupe, biriani, pilau, michuzi hii na chenzi vile vyote napika. Yaani mchanganyiko ule chakula, kuna chenzi wa na bronze wale.
Lakini kwa huku Unguja mtazamo ukoje mtu anapokuona mwanaume unapika?
Kwanza mtizamo mmoja hapo kwanza, baadhi ya wale wanakuja kuchukua chakula pale anaweza kusema, hiki chakula kimepikwa na nani? Yuko mpishi fulani hapa, yani hapa sio.
Naitwa Ajisu Postman. Kwa jicho basi sijatizama, ila ni watu wengi sana kiona na kuwa ananipa zidi kunipa big up, yani nijengeze bidii ili nipate kupata juice. Haijatokea kwa labda kuangalia kwa jicho baya mpaka sasa hivi.
Ilikuwaje ukaingia huko? Maana vijana wengi sasa hivi ndo hao, apike, akae jikoni, akatekate nyanya, aweke viungo, sio rahisi sana.
Sasa lakini unajua ni hobi ya mtu tu. Kwa sababu mimi nilianza kuna kwenye mambo ya kupika yani. Kuna kipindi nilichukua tuna brother yangu, kuna hoteli fulani inaitwa Nungwe. Nilikuwa kama dishwasher. Nikafanya kazi pale, nikafanya, lakini kuna kila nikifanya kazi bidii kanazidi na mimi issue nikanaitaka nikaipenda ifani, nikafika hapo nikaenda chuoni kwa kujifunza zaidi yani. Sababu unakuta kama cha kwanza wazazi nasaidia, na hata hivyo hivyo nimeshatafuta baadhi ya maeneo kama labda kiwanja kwa yani mafanikio mengi kidogo.
Nini neno lako kwa wale ambao wamekuwa kidharau ama wakiwatazama jicho la kuwashusha hadhi wanaume wanaopika, unawaambia nini?
Mimi naambia jamaa nao wafanye bidii, kama yani hii kazi inakuwa inasaidia mbele, baadaye siku za mbele inakuwa inasaidia kama hivyo nilivyokuambia. Unaweza kupika chakula watu wakaja akala akasema, akauliza, hiki chakula kimekapika, yuko mpishi fulani ndio alitupikia hoteli fulani. Unaweza ukatafuta waenda ukapika angalau hata pengine hata nje, hata Dubai unaweza ukaenda.
Pika si mwanamke tu, hata mwanamume anapika choo. Yaani nifanya kupika ni ya mtu wote, ila tu tusema tu watu wengi sana mebezi kama wanawake ndio wanawapishi, lakini sio hivyo. Hata wanaume wanapika hivyo hivyo.
Na msikilizaji, kama tulivyosikia huko Zanzibar, baadhi ya wanaume wananufaika na kazi za upishi, huku katika baadhi ya jamii kazi kama hizo wanaume hawawezi kuzifanya kutokana na mitazamo mbalimbali. Na hiki ndicho tunachokiangazia hii leo katika Gumzo. Kujadili hili kwa kina kutoka Mwanza nchini Tanzania, tunaungana na Mwalimu Chilu Kiumbi ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya usawa wa kijinsia na aliandika pia vitabu kadhaa kuhamasisha harakati za usawa wa kijinsia. Na kutoka Nairobi nchini Kenya tunaye Peter Munga ambaye ni mtaalamu wa elimu. Karibuni sana.
Asante, asante, nashukuru.
Na pengine tukianza na Mwalimu Chilu, je, ni wakati sasa wa kuwa na mgawanyo wa kazi za mwanamke na mwanamume na kwamba kila mmoja afanye kazi kutokana na jinsia yake?
Oh, asante. Mimi nasema kwamba mgawanyo wa kazi utegemee uwezo wa mtu. Mtu anayeweza kitu fulani apewe akifanye, kwa sababu unapoweza kitu fulani unakifanya kwa ufanisi. Lakini kuangalia swala la jinsia kwamba tugawanye kazi kulingana na jinsia, wala hilo sio swala la msingi.
Amunga, kuna mila bila shaka na desturi ambazo kwa miaka mingi zilikwisha halalisha kwamba mwanamke ni mtu wa kazi za jikoni. Nini mtizamo wako kuhusiana na hili?
Naam, wajua mwacha mila wanasema ni mtumwa, na ukweli ni kwamba hizo mila ni muhimu, maanake zinapatia kila mtu majukumu yake, na nachoweza sema ni kwamba kuna desturi na mambo mbalimbali kwamba mwanamke anaweza fanya, mwanamume mengine hayawezi. Naona kana kwamba ni muhimu tuyazingatie. Waliotutangulia walijua mambo fulani ambayo ni vizuri tuyazingatie, na mimi nakubali kwamba kuna majukumu mengine maalum tu ambayo ni ya kike ama ya jinsia ya kike, na kuna majukumu mengine tu ambayo bila shaka tu ni ya kiume.
Naam, Mwalimu Chilu, unadhani ni majukumu gani ambayo kimsingi ni ya mwanamke na yapi ni ya mwanamume ambayo pengine mpaka sasa bado yana mashiko ya kuendeleza?
Namshukuru mwenzangu aliyesema kwamba masuala ya mila yazingatiwe, lakini kwa kipindi tulichofikia sasa hivi tunasema kwamba kuna mila ambazo zimepitwa na wakati, tunatakiwa tuziache kwa sababu zimetuchelewesha sana. Kuna majukumu ambayo yanabaki ya jinsia yale yanayoeleweka. Kwa mfano, mwanamke ataendelea kubeba mimba, mwanaume kama hatabeba mimba, lakini kwa masuala ya kikazi, kazi kama kazi, na ndio maana tunaenda darasani tunasoma wote. Kama ni masomo ya sayansi tunasoma wote, kama ni masomo ya hati tunasoma yote. Mtu anaweza akawa mtaalamu wa mambo ya sayansi akawa mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mambo ya mila yapo na yataendelea kuwepo, lakini tuangalie ni mila gani zinatupa manufaa, ni mila gani zinaturudisha nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwa swala la mgawanyo wa kazi, swala la jinsia halina umuhimu sana, kwa sababu kuna mwanamke anaweza akafanya vitu vikubwa tu ambao pengine zamani hapo vilitarajiwa vifanyike na mwanaume. Kwa hiyo mimi narudi pale pale kwamba tutaangalia uwezo wa mtu. Uwezo wa mtu ndio afanye kazi kulingana na uwezo wake, lakini kuna mila ambazo kweli tunasema kwamba hatuwezi kuziacha. Zipo mila na desturi zipo ambazo ni nzuri, hatuwezi kuziacha, lakini kwa swala la mgawanyo wa kazi, kama mwanaume anaweza kupika, anaweza kupika vizuri hata katika familia, apike watu wapate chakula kizuri. Kama mwanamke anaweza kwenda shambani kulima, anaweza kwenda ofisini akafanya vizuri, anaweza kwenda kufundisha akafanya vizuri, afanye ili jamii ipate manufaa. Kwa hiyo tuangalie zaidi uwezo wa mtu.
Naam. Amunga, mifumo ya elimu kwa nchi za Kiafrika unadhani kwamba ina mchango wowote kuhakikisha kwamba haya majukumu sawa bila kujali jinsia yanafanyika ili watu wajipatie fursa zaidi? Ni vitu ambavyo vimo kwenye elimu yetu na vinapigiwa upatu?
Na wajua, kwanza la msingi kabisa katika hasa elimu, jambo ambalo linafundishwa tangu enzi za kale tu ni kwamba elimu ni kuhusu malezi. Elimu, hata mifumo yote ya elimu inaegemea upande wa kulea. Ndio unaona hata hapa nchini Kenya tumekuwa na shida sana katika tulipofungua vyuo na mashule baada ya mambo haya ya corona. Maanake watoto wamerudi kutoka manyumbani kwao, kama wengine wako na fujo. Mmesikia habari za watoto watakuchoma mashule. Kwa hivyo kitu tuligundua sisi kama wataalamu wa elimu ni kwamba kumbe sisi kama walimu na mifumo ya elimu Imekuwa kuhusu kulea. Sisi walimu hasa katika nchi za Afrika tunafanya malezi zaidi kuliko hata wazazi wenyewe. Maanake wazazi wamekimbia kutoka kwa jukumu hilo la maana sana ambalo ni kulea. Tulizaliwa kulea sisi kama binadamu, kwamba tulee hiki kizazi tulicho nacho, tulee kile kizazi ambacho kinakuja. Hasa kazi zozote tunazofanya, majukumu yote tulionayo ni kuhusiana na kulea. Sasa unajua kwamba mwanamke ana jukumu lake katika malezi na mwanamume pia ana majukumu yake katika malezi. Mimi kama mwalimu nimefundisha shule za wavulana pekee za mabweni na pia mashule za wasichana pekee za mabweni, na nimekuja kugundua kwamba hata tunapowafundisha, hata kama unafundisha mwanafunzi kemia ama fizikia ama Kiingereza ama Kiswahili, kuna njia ya kufundisha mtoto wa kike na kuna njia za kufundisha mtoto wa kiume. Ukiwachukulia tu wote kwamba ni sawa na uwafundishe tu kwamba wote wanaweza fanya mambo sawa, utagundua kule mbeleni kwamba kuna machache wanafunzi wa kike wana mambo kama vile kwa mfano their moods, niseme kwa Kiingereza, ambazo usipozizingatia maumbile yao, kwamba wakati fulani katika mwezi wana maumbile fulani, unapata kwamba wewe kama mwalimu lazima uyazingatie.
Naam.
Kwa hivyo mifumo yetu kama walimu na katika nchi za Afrika zinazingatia sana kwamba kuna mtoto wa kike na kuna mtoto wa kiume. Ubaya ni kwamba siku hizi tumeanza kutilia maanani sana mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume.
Pengine tumgeukie Mwalimu Chilu Kiumbi tusikie mtizamo wake kuhusiana na hilo. Unadhani kwamba pengine mtoto wa kike anaangaziwa zaidi kuliko mtoto wa kiume? Lakini tusipotoke kutoka kwa mada yetu kuhusiana na swala hili la mgawanyo wa majukumu, tangu katika ngazi ya kifamilia, unadhani kwamba majukumu ama mgawanyo huu wa majukumu unakuwa vipi wanawake kwa wanaume? Je, unakuta tangu mwanzo watoto wa kike wanafundishwa kupika, kupamba nyumba, kufanya ushonaji na vitu kama hivyo, na pengine watoto wa kiume wanafanyishwa kazi nyingine tofauti?
Kulingana na masuala ya mila na desturi ilikuwa hivyo, na ndiyo maana hayo sasa hivi tunayapigia kelele, tunataka twende sawa. Kama nilivyosema, mimi nadhani kuanzia ngazi ya familia watoto wafundishwe mambo yote. Mtoto wa kiume, mtoto wa kike wakae pamoja, wafundishwe mambo yote, kuanzia ya kifamilia, ya ndani ya nyumba, usafi wa nyumba, upishi, ufuaji na kila kitu, kwa sababu maisha ya sasa hivi huwezi ukajua kwamba mtoto huyu wa kiume au wa kike ataishia wapi. Mfundishe mtoto mambo yote yanayohusu mazingira yake, kwa sababu maisha sahihi ni kutawala mazingira. Kwa hiyo mtoto anapokuwa amejifunza mambo mengi, kwa mfano mtoto wa kiume hujamfundisha hata kupika nyumbani, hajui hata bajeti ya chakula kwamba inakuwaje. Siku moja ataenda sehemu, ataanza maisha peke yake, atapata shida sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama nilivyosema, mila ambazo zilifanyika hapo zamani zikilenga kwamba kuna mtoto wa kiume na wa kike, tuangalie kwamba maisha ya zamani yalikuwaje, lakini sio ya sasa hivi. Sasa hivi twende pamoja, watoto wajue fani mbalimbali kwa usawa. Mtu afanye kulingana na uwezo wake, itamsaidia sana. Kwa hiyo mimi ningependa tu kusema kwamba zile mila ambazo zilikuwa zimetupotosha toka mwanzo, zimeturudisha nyuma toka mwanzo, tuziache. Sasa hivi ni dunia nyingine kabisa.
Tukielekea kukamilisha haya, Bwana Munga, unadhani kwamba kuna faida gani ama athari gani hii migawanyo ya majukumu isipozingatiwa?
Naam, bila shaka vile mwenzangu anavyosema kutoka kule Dar es Salaam, asema kwamba tuliwalee pamoja ili waweze kukabiliana na mazingira yao, lakini in future kile tunachoona kule mbeleni ni kwamba huenda tutakuwa na jamii ambayo haijui mipaka. Unaona, wanakiuka. Kuna neno limekuja siku hizi, kukiuka mipaka. Unapata kwamba tusipojua kukabili mazingira yako ni kujua pia kujijua mwenyewe, kujifahamu. Maumbile yetu kama wanawake ama kama wanaume ni tofauti. Jamii tukubali na tukubali na tuyaishe kwamba maumbile yetu ni tofauti, na kwa hivyo hatuwezi kulelewa kisawa, manake mambo yetu tunayopitia, moods zetu, mambo vile tunavyofikiria huwa kuna tofauti kila wakati.
Naam.
Ukiangalia hata mahali kuna mwanamke na wanaume wamekaa, kuna ile tofauti jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuongea, jinsi ya
Ndio. Bila shaka Peter Munga, nadhani kwamba msikilizaji wetu ataamua hayo. Ni mtaalamu wa elimu huyo Peter Munga pamoja na Mwalimu Chilu Kiyumbi kutoka Tanzania. Msikilizaji, asante sana kwa kuwa nasi katika matangazo ya Amka na BBC asubuhi hii. Mimi ni Caro Robi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.